Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Mheshimiwa Spika, mwaka jana bunge la bajeti kama hili niliuliza swali hili hili na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Mollel, yeye mwenyewe aliniahidi mwaka jana kwamba ifikapo mwezi wa 11 mwaka jana wangekuwa wametuletea madaktari bingwa pale Kitete, manake kuna upungufu wa madaktari bingwa wasiopungua 11. Sasa je, ahadi hiyo wale wananchi wa Tabora mjini na especially kwa hiyo hospitali yetu ya Kitete, lini watapelekewa hao madaktari bingwa ambao niliahidiwa mwaka jana? Swali la pili, hospitali ya Kitete ambayo ndio hospitali yetu ya rufaa ina upungufu mkubwa wa vifaa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa zikiwemo oxygen cylinders kwa wale wenye mahitaji maalum kwa kuhusu kupumua na vitu vinavyofanana na hilo. Ni lini serikali itatusaidia vifaa hivyo katika hospitali yetu ya rufaa ya Kitete?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa mbunge aliuliza swali kama hili na Mheshimiwa Waziri wa Afya alielekeza kwamba wakati tunasomesha hawa madaktari wengine watafutwe sehemu zingine ili wapelekwe, na ilishafanyika upembuzi wa kinifu na wamepatikana madaktari wa kusambazwa, sio tu Kitete, ni maeneo mengi ya nchi ambayo kuna tatizo kama hili la Tabora. Lakini sasa tuko kwenye stage ya kutafuta fedha kwa ajili ya uhamisho ili waweze kupelekwa kwenye maeneo yale. Kwa hiyo kwa kweli tumefikia karibia hatua za mwisho ili jambo hili liweze kutekelezwa ambalo ulitaka lifanyike. Lakini la pili, kwanza nikupongeze wewe na wabunge wa mkoa wa Tabora kwa sababu mmepigana, lakini rais wetu kwa mwaka huu, kwa miaka yake hii miwili, zimepelekwa bilioni 13 kwenye hospitali yenu ya mkoa. Maana yake unapozungumzia na kimejengwa kiwanda cha kuzalisha oxygen chenye thamani ya milioni 800, na sasa imeshawekwa miundombinu yote, jengo limejengwa, kiwanda kimejengwa, imebaki tu filling pump ambapo mpaka tarehe 25 itakuwa imekamilika ili oxygen iweze kupatikana kwa ajili ya watu wenu wa Kitete.
Mheshimiwa Mollel. Mheshimiwa Mollel, wataalamu
Wataalamu kwa maana ya wapo Mheshimiwa Kitete pale kuna watumishi 342 na wako na watumishi walioajiriwa kwa mapato ya ndani 60.
ndo swali lake,
Kwa hiyo tuna watumishi, shida hapa ni kuongeza idadi ya watumishi, maana yake ma specialist.
si ndo swali lake? Ama Mheshimiwa Mwakasaka, mimi sijakuelewa swali lake.
Mheshimiwa Spika, umenielewa vizuri sana. Nilisema mwaka jana mwezi wa 4 ilikuwa wakati tuko kwenye bunge la bajeti kama hili, niliuliza the same question na Mheshimiwa Dr. Mollel, bahati nzuri naye bado ndio naibu waziri wa afya. Walinijibu kwamba mpaka mwezi wa 11 ule upungufu wa madaktari bingwa 11 ambao ulikuwepo mwaka jana hospitali ya Kitete na mpaka sasa hivi bado upo, kwamba wangeweza kuwa wameweza kutupunguzia mpaka mwezi wa 11 mwaka jana, bado mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ulinielewa vizuri. Asante.
Mheshimiwa Spika, nimemuelewa vizuri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, amesimama Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mwakasaka kwa swali lake kuhusu ni lini serikali itapeleka madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Kitete. Mheshimiwa Spika, mwaka jana tulipata kibali cha ajira cha kuajiri madaktari bingwa, lakini hatukuwapata sokoni. Kwa hiyo approach, mkakati ambao tunautumia serikali ni kama alivyoeleza naibu waziri, ni wale ambao tayari ni madaktari katika hospitali husika tunawapeleka kuwasomesha, na bahati mbaya hawajamaliza kusoma. Lakini hatua ya haraka ambayo tumeifanya, Mheshimiwa Mwakasaka, tumefanya tathmini ya madaktari bingwa, tumegundua katika baadhi ya hospitali za rufaa za mikoa kuna madaktari bingwa wengi kuliko katika baadhi ya hospitali nyingine. Kwa hiyo tunafanya redistribution, kwa hiyo tunawatawanya upya, tumekwama tu kidogo kwenye fedha.
Lakini mwaka huu pia tumepata kibali cha ajira, tutaajiri madaktari bingwa Mheshimiwa Spika, na pia tutawasambaza katika hospitali za rufaa za mikoa. Changamoto waliomaliza kidogo ni wagumu kuingia sokoni. Kwa hiyo mkakati tunaotumia ni kuhamasisha madaktari katika hospitali zetu za rufaa za mikoa wakasomea udaktari bingwa, alafu wakirudi wabaki pale pale katika hospitali zao. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako. Naomba kuelewa, wanasomeshwa na serikali ama wanatiwa moyo ili wakajisomeshe wenyewe kwenye huo utaalamu wa ziada?
Mheshimiwa Spika, ni swali zuri. Kipekee tunampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tumeanzisha utaratibu unaitwa Samia Suluhu Super Specialist Program. Tunasomesha madaktari bingwa zaidi ya 400 ndani na nje ya nchi. Na Mheshimiwa Spika, tumeenda mbali, hatuwasomeshi mmoja mmoja, tunawasomesha katika utaratibu wa seti. Kama ni daktari bingwa kwa ajili ya upasuaji wa mifupa, kwa hiyo anakwenda daktari bingwa upasuaji wa mifupa, anakwenda nesi kwa ajili ya ICU Intensive Care Unit, anakwenda mtu wa usingizi, anakwenda mhudumu. Kwa hiyo tunasomesha katika ngazi ya seti, na tunampongeza sana Rais Samia. Tuna bajeti ya kama bilioni 8, na wiki ijayo tutakuja bungeni Mheshimiwa Spika kuomba tena bajeti, wabunge mtupitishie kwa ajili ya kusomesha madaktari bingwa.
Ndivyo nafikiri kuna umuhimu wa serikali kuweka utaratibu mzuri, wale mnaowasomesha muwape masharti warejee huko ambako mnataka waende, kwa sababu haina maana umchukue mtu Tabora mjini akasome hicho alichosomea alafu awe mgumu kurejea Tabora. Kwa kosa lipi? Kwa sababu nyinyi mmemsomesha na ni serikali imemsomesha. Kwa mpeni masharti ili arejee kule na kusiendelee kuwa na upungufu hayo maeneo ambayo yana upungufu kwa sasa. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa